Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutupa afya. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini kwanza naihusia nafsi yangu mimi binafsi pamoja na kuhusia nafsi zenu nyote waandishi pamoja na mimi na mnaotusikiliza kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa katika kumcha Allah na kumtegemea zaidi Allah na kuwa na hofu ya Allah na kutegemea kwamba kuna malipo siku ya mwisho, kwamba unapotenda mema jua kabisa kwamba kuna malipo siku ya mwisho. Na malipo ni mawili tu, aidha uende motoni, fanaubillahi min dhalika, aidha uende peponi. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuipata pepo yake. Lakini tukumbuke kwamba maisha ya duniani ni maisha mafupi mno, na ni maisha ambayo tunayopita, na ni maisha ambayo kila mmoja katika mustakbali inatakiwa ajue ni lipi alilolichuma, ni lipi alilolichuma, na kila mmoja ahesabu hesabu yake kabla hajahesabiwa. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Kiislamu na watu mbalimbali ambao mmekuwa mkitufuatilia katika mitandao yetu hii ya kijamii ya Kiislamu, na mimi nawasihi sana, endeleeni sana kusubscribe hizi YouTube za Kiislamu kwa sababu zinatupa ripoti nyingi na mambo mengi kwa ujumla. Nimekuwa nikikaa kimya muda mrefu sana kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kikazi. Saa nyingine wanasema kukaa kimya ni dawa, na ni dawa kwa sababu ya kupisha mambo mengine ili yaweze kupita. Lakini hivi karibuni katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, haswa katika mitandao ya YouTube, tumeona kuna mambo mengi sana yamejitokeza katika kadhia mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Tunapokuwa Waislamu tuna wajibu wa kuhoji, kuuliza, kutoa ushauri na kuongea katika yale ambayo yatakayokuwa na mantiki nzuri, aidha kurekebisha, aidha kutoa maoni, aidha kueleza hisia zako ambazo mtu unazo. Lakini katika kadhia tumeona mambo mbalimbali. Katika mambo mbalimbali ni kadhia ambazo zimetokea katika dini yetu ya Kiislamu, haswa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limekuwa na kadhia haswa katika mkoa wa Mwanza, kadhia ya msikiti, kadhia ya baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa na limezungumzwa sana, na nyinyi baadhi yenu mmekuwa ni waandishi mkienda katika hivyo vikao vya kuzungumzwa sana Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ni haki kuzungumza, lakini je, yanayozungumzwa yana ukweli kiasi gani? Yanayozungumzwa yana uongo kiasi gani? Leo nitakuwa na nukta kubwa tatu ama nne, ambazo nukta hizi sitotaka kuwacheleweshea sana muda, lakini ni haki yenu nyinyi wasikilizaji, ni haki yenu nyinyi waandishi. Kama kuna mtu atakuwa na maswali atahoji. Leo tutaizungumzia BAKWATA kwa kifupi, lakini baada ya kuizungumzia BAKWATA kwa kifupi, tutagusa na nukta ya baadhi ya taasisi na migogoro, na taasisi ambazo ziko nyingi sana na migogoro, na baadhi ya mali ambazo wao wanahodhi kwa namna moja ama nyingine, lakini hakuna anayewauliza, hakuna anayehoji. Lakini pia leo tutakuja kuzungumza na kutathmini. Jana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA Sheikh Hamis Mataka alizungumza kuhusu ukweli kuhusiana na kadhia ya Mwanza, akazungumza kuhusu msikiti, lakini akazungumzia kuhusu na yule mzee wetu ambaye alidai kwamba ametapeliwa na Sheikh Kabeke. Tukirudi katika historia ya Tanzania, haswa katika dini yetu ya Kiislamu, BAKWATA imekuwa ikisemwa miaka mingi sana. Kusemwa ni haki yao, mtu yoyote kusemwa ni haki yake, na kuongea mtu ni haki yake, lakini unapoisema unaisema BAKWATA kwa haki ama unaisema BAKWATA ili mradi utrendi?
Ama unaisema BAKWATA ili mradi uwavunjie watu heshima zao, ama unaisema BAKWATA ili mradi ijirekebishe katika yale makosa ambayo wanayoyafanya, ama unaisema BAKWATA kwa kuionea. Muislamu yoyote anayo haki ya kuizungumzia BAKWATA kwa sababu ndilo baraza la Waislamu. Hatuna sehemu ya kwenda isipokuwa ni BAKWATA. Taasisi yoyote ya kidini leo haiwezi kupata usajili Wizara ya Mambo ya Ndani pasipokuwa na barua ya BAKWATA. Taasisi yoyote leo haiwezi kualika wageni wa kimataifa wa nje ya nchi kuja ndani ya Tanzania mpaka BAKWATA lazima ijue kwamba hawa wanaokuja kweli ni wageni wa Kiislamu na wanakuja kweli kwa dhamira ya Kiislamu na wanakuja kweli kwa maendeleo ya dini au sio wageni. Maana yake nini? Maana yake BAKWATA imepewa dhamana kubwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini BAKWATA imeaminika kwa kiasi kikubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utake ndivyo, usitake ndivyo. Uongozi wa Sheikh Mufti Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi bin Ali ulipoingia madarakani, jambo kubwa kabisa walikuja na kauli mbiu ambayo kauli mbiu hii inasema acha mazoea, badilika. Hii ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti, kwamba amewataka viongozi Waislamu kuacha mazoea na kubadilika. Alichokifanya Mheshimiwa Mufti baada ya kuingia katika madaraka yake, akawaita baadhi ya viongozi ambao sitotaka kuwataja, akawashirikisha maoni yao, akawa amejoint venture nao ili kutaka kuleta umoja wa kitaifa wa Kiislamu. Taasisi nyingi zikaitwa na mpaka baadhi ya taasisi zilipata bahati ya kusafiri na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ambao hawa ni miongoni mwao wanaharakati, walienda katika baadhi ya nchi kama vile nchi ya Morocco, walisafiri wakaenda na wakaalikwa na katika sehemu mbalimbali. Kwa nini Mufti alifanya hivi? Mufti aliwavuta ili mradi kujenga umoja. Leo mfano tumekuwa tukimuona mwanaharakati mkubwa kama Kundecha yuko BAKWATA, lakini huyu ni amiri wa shura ya maimamu, lakini huyu pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya taasisi za Kiislamu amiri. Kwa nini amevutwa? Tumekuwa tukiwaona mashehe baadhi yao jumuiya mbalimbali mpaka za Kishia, tumekuwa tukiwaona wakiitwa BAKWATA. Kwa sababu gani? Mufti Abubakar Zuberi alikuja na tathmini mpya ya kuona kwamba ili aweze kuwaongoza Waislamu vizuri, ili aweze kujenga umoja na mshikamano katika dini, basi ni lazima ashirikiane na Waislamu ambao wapo katika taasisi mbalimbali. Lakini Mufti, moja katika jambo kubwa kabisa ambalo alilolifanya ni kuishauri serikali na kuiomba serikali na kumwomba Mheshimiwa Rais akishirikiana na baadhi ya viongozi wa nje ya dini yetu ya Kiislamu juu ya kadhia nzima ya ndugu zetu mashehe wetu ambao mashehe hawa walifungwa kutokea katika nchi ya Zanzibar, yani mashehe wa Uamsho. Mufti alipambana, wote sisi mashahidi tunaona, kwa kuiomba serikali, kumuomba Mheshimiwa Rais ili wale watu wasamewe kwa sababu ni viongozi wa dini. Kwa kuwa Mufti ana kauli kubwa, kwa kuwa Mufti ni mtu mwenye heshima kubwa, na baadhi ya viongozi alioshirikiana nao, tukawaona mashehe wetu wa Uamsho wameachiwa. Kila Muislamu alifurahi, kila Mzanzibari alifurahi, kila mpenda umoja alifurahi. Hizi ni jitihada kubwa sana ambazo Abubakar Zuberi alizifanya kwa kuhakikisha kwamba anajenga umoja wa dini ya Kiislamu, anajenga umoja na ushirikiano namna gani ili watu waweze kuwa kitu kimoja. Haitoshi, kipindi cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli marehemu huyu, wakati alipokuja mfalme wa Moroko, mfalme wa Moroko aliombwa baadhi ya mambo ayafanye, lakini Magufuli akamwomba ajenge msikiti mkubwa wa Kiislamu. Mufti alikuwa na ushawishi mkubwa, alikuwa na uwezo mkubwa wa kumwambia Magufuli na jambo lolote akalisikia, na ule msikiti usingejengwa. Aidha kingejengwa jambo lolote au kingejengwa kitu kingine chochote, lakini kwa ushirikiano na msaada mkubwa ambao Mheshimiwa Mufti aliutoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kile, leo tunajionea msikiti mkubwa umejengwa, msikiti wenye hadhi.
Msikiti wenye ukumbi wa kisasa, msikiti ambao tunajivunia kila Muislamu anapoenda kuswali pale, kwa sababu ibada ni jambo la msingi na ni lazima tuswali katika sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo tunanyenyekea, sehemu ambayo nyuso zetu tunajitakatisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili Mheshimiwa Mufti tunamsifu na tunasema alhamdulillah. Lakini pale ule mradi ni wa mabilioni ya pesa. Ule mradi ukiingia pale kuna ofisi za kutosha. Ule mradi ukienda pale kuna kumbi za kisasa. Hizi zote wamekabidhiwa Waislamu wa Tanzania chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ndugu zangu, hapa nataka nigusie kidogo kabla ya kuingia katika nukta nyingine. Taasisi ziko nyingi sana hapa Tanzania. Kuna taasisi ambazo miaka ya nyuma zilikusanya pesa katika misikiti 20 20 na mpaka leo hatujui zile pesa ziko wapi na hakuna anayehoji. Kuna taasisi ndani ya Tanzania walikusanya pesa wakasema wanapeleka katika baadhi ya nchi kama vile Afghanistani na wapi, ili kupeleka misaada ya nguo na pesa, na hakuna anayehoji kwamba zile pesa ziko wapi. Lakini kuna taasisi leo zimeanzishwa baadhi yao, mali zile ambazo zina nukta na jina la Kiislamu ni mali zao binafsi. Bodi ya wadhamini ni ya kwao katika familia, bodi ya watendaji ni za kwao. Hakuna hata Muislamu mmoja anayeweza kuhoji na kuuliza kwamba hii ni shule ya Kiislamu, lakini je, ina maendeleo gani kwa Waislamu au ina jambo gani ambalo kwa Waislamu ambalo jambo hili Muislamu mwingine anaweza akahoji kama tunavyoihoji BAKWATA, na taasisi hiyo inatumia jina la Kiislamu. Tumeziona hizo taasisi ambazo baadhi yao ziko chini ya misikiti, tumeziona hizo taasisi ambazo baadhi yao zimeanzishwa zenyewe kama zenyewe, na hata ukipungukiwa senti nukta moja ya ada katika hizo shule ambazo wanasema ni shule za Kiislamu, unarudishwa nyumbani, unaambiwa nenda kakae. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni taasisi ambazo ziko chini ya watu. Mimi sio jukumu langu kuzitaja, na ikifikia stage huko mbele tutazitaja, kwa sababu zinatumia nembo na jina la Kiislamu. Lakini bodi ya wadhamini, bodi of trustees ni familia, bodi of trustees ni ndugu jamaa. Hakuna kusema kwamba taasisi hii kwamba ni taasisi ya watu wote in public, kwamba ni ya Kiislamu itakuwa inafanya mambo zaidi ya Kiislamu, lakini ni taasisi ya familia. Sisemi moja, ni nyingi na zaidi. Hapa katika mkupuo wangu ninazo taasisi hizo zaidi ya 7 na sitaki kuzitaja, na hakuna hata mtu mmoja anayehoji kwa kuuliza kwamba maendeleo, pesa za hizi shule, pesa za hospitali, pesa za miradi ambayo wao wanaimiliki, hakuna. Lakini BAKWATA inahojiwa kwa asilimia kubwa. Kuna migogoro mingi sana imetokea, mfano ya misikiti. Leo tunaweza tukauzungumzia msikiti wa Mtambani. Msikiti wa Mtambani sasa umerudi chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na msikiti ule ulikuwa una miradi mikubwa. Kulikuwa kuna shule, kuna yadi za magari ambazo zimepanga pale, kuna maduka ambayo tumepanga pale. Leo tukimpeleka auditor aende akatupe tathmini ya mapato na pesa zilizoingia, walizolipwa aidha au walimu au walizolipwa mishahara waliokuwepo pale, na je pesa nyingine zilienda wapi? Na taasisi ile ilikuwa ikimilikiwa tu na watu wachache, sitaki kuwataja, lakini leo imerudi sehemu nyingine. Sasa kama imerudi sehemu nyingine, hii miaka ambayo ilikuwa ikimilikiwa na watu wengine, hizi pesa zote zilizokusanywa hapa kwa nembo ya Uislamu zimeenda wapi? Zimefika wapi? Haitoshi kusema kwamba katika taasisi hizo kuna misikiti ambayo ndani yake ya watu binafsi ina ubadhirifu. Nasema ubadhirifu kwa sababu wamekabidhiwa baadhi ya nyumba za wakfu na mpaka leo hatujui zile pesa, je, zinasaidia kweli kama mtu alivyotoa wakfu kwamba zikasaidie maskini, zikasaidie mayatima, zikasomeshe watoto wasiokuwa na uwezo, au zikafanye mambo gani? Hakuna hata Muislamu mmoja anayehoji mali za taasisi zilizo nje ya BAKWATA ambazo zinajitegemea, lakini taasisi hizi zote hazijapata usajili mpaka BAKWATA imeridhia wamesajiliwa. Ndugu zangu, hilo halitoshi. Kwa kuzungumza ukubwa zaidi ambayo Mufti wa Tanzania leo nitamzungumzia kwa nukta moja kubwa ambayo ameifanya. Kwanza, moja katika jambo ambalo amelifanya ni kufungua mfuko wa mayatima.
ambapo mufti mpaka sasa hivi kwa takwimu anawasomesha watoto wengi mno ambao wamefeli ada, ambao hawana uwezo wa kumaliziwa ada. Mfuko huu wa mufti ambao yeye kwa jitihada zake, kwa kutafuta pesa, amekuwa akiwasaidia vijana wengi wa Kiislamu, mabinti na wakaka ambao wanasoma kwa kupitia mfuko wa mufti. Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, na tuseme ukweli, tuache unafiki. Mufti amekuwa muwazi sana. Mfano, kipindi cha kati kulikuwa na migogoro mikubwa sana, ambayo migogoro hii kila mmoja anajua ilipelekea mpaka shekhe wetu aliyekuwa wa mkoa akatenguliwa. Lakini ni migogoro ya kiutendaji, ya kiutawala zaidi, kiutendaji ambayo sisi hatuwezi kuingilia. Mufti alikuwa muwazi kwa kushirikiana na baraza la ulama na kuzungumza na kujieleza katika mambo yao ya uendeshaji wao, kwa sababu BAKWATA ina katiba, BAKWATA ina utendaji wake, lakini mtendaji mkuu ambaye ndo mwenye dhamana ya kila jambo ni mufti. Kwa nini nazungumza hiki kitu? Nazungumza hiki kitu kwa sababu inatakiwa tuseme ukweli. Tuseme ukweli kwa sababu mfano wa tukio ambalo limedhalilisha dini ya Kiislamu, haswa kwa kubambikia watu maneno ya uongo, haswa kwa kumzungumza mtu kwa sababu ya chuki binafsi. Hiki ndio kitu ambacho kinatawala, na hiki ndio kitu ambacho kinatawala zaidi Mwanza. Mwanza kuna tatizo, na tatizo lililokuwepo Mwanza ambalo linaelezwa kwa asilimia kubwa sana, yupo mfanyabiashara mmoja na yupo mbunge mmoja ambaye simtaji. Hawa ndio wamekuwa wakisababisha migogoro mikubwa haswa katika mkoa wa Mwanza na kutaka kumdestroy shekhe wa mkoa. Kwanza mkumbuke, dini ya Kiislamu haina ukabila. Dini ya Kiislamu haina udini kusema kwamba ukabila. Saadi bin Abdul Waqasi alipokuwa anatumwa na Mtume, katolewa Madina, amepelekwa Syria kwa ajili ya kwenda kumwakilisha Mtume. Haikuangaliwa kwamba pale Syria hakuna watu wa kumwakilisha Mtume. Sasa watu kwa sababu wamemuona Sheikh Kabeke ni shekhe ambaye amekaa Mwanza miaka mingi, amekulia Mwanza, amefundisha Mwanza, amesomesha Mwanza, ana jumuiya ya Kiislamu ya kusomesha Mwanza Qur'ani. Watu wanaingiza ubinafsi na kuonyesha kwamba labda huyu hatoshi, labda huyu ana mapungufu haya. Yule ni shekhe ameaminika, baraza la ulama limekaa likamuona anatosha, likamuona anafaa, likamuona huyu anastahili. Haitoshi, anatokea shekhe wa wilaya aliyekuwa ya Sengerema anasema Sheikh Kabeke mwizi, kaiba pesa, lakini kumbe ni uongo. Dokumenti zote mimi ninazo hapa ambazo zinaonyesha kwamba shekhe hausiki na masuala ya hija, wala hiyo pesa milioni 5 hakula. Yule mzee alirudishiwa, na jana mmemsikia Sheikh Mataka alivyozungumza kwamba yule mzee alirudishiwa asilimia fulani ya pesa kwa sababu BAKWATA wana mkataba ambao mtu yoyote katika mkataba ule wa Maka ni lazima usaini kwamba wewe usipoenda Maka pesa zako hazirudishwi. Ule ni mkataba, jambo lolote lina mkataba. Mzee umri wake na korona ilivyokuja na mambo yalivyofika, ana zaidi ya umri wa miaka 80. Pesa akaomba kwa barua, na barua mimi ninayo, akaomba arudishiwe, akarudishiwa pesa, na kuna kiasi cha pesa kimebaki. Akaambiwa kama kuna mtu anahitajika kwenda Maka ataongezea hiki kiasi ili aweze kwenda Maka. Lakini ni aibu kubwa sana kwa Muislamu ambaye ulikuwa ni shekhe wa wilaya kwenda kuzungumza na kumzushia mwenzio kwa sababu tu ya chuki binafsi, kwa sababu tu ya wivu, kwa sababu tu wewe umeondolewa, na kusema kwamba shekhe ni mwizi. Akazungumza Sheikh Mataka sakata la msikiti. Sakata la msikiti, hati inasoma uwanja ule ni wa BAKWATA. Kama hati inasoma uwanja huu ni wa Saimu Gwao, hati inasoma uwanja huu ni wa Masjidi Mtoro, hati inasoma uwanja huu wa Babdeo, labda ndio uwanja wake. Ni haki yako. Mtu anayekuja kujenga pale atakuwa amejenga kimakosa, lakini uwanja ni wa kwako. Msikiti wote ule unaonyesha kwamba ni msikiti wa BAKWATA, lakini kilichopo pale ambacho asilimia kubwa wale waliokuwepo pale, ule msikiti pia una nyumba za wakfu. Watu wanaangalia matumbo yao.
Kwamba kumtoa mtu sasa sehemu aliyokaa penye neema na kumwambia ondoka, hapo ndiyo inakuwa shida. Lakini msikiti, kesi iko mahakamani kama tulivyoambiwa, na msikiti umeonekana kabisa kwamba ni msikiti wa BAKWATA. BAKWATA ina misikiti mingi sana. Mwaka 1998, Saimu anakumbuka kipindi hiko, tuko pale Mwembe Chai kama sikosei, 98 97, ndo wimbi la uporaji na utekaji misikiti lilianza. Walitokea baadhi ya vijana wakijiita wanaharakati, wakapita baadhi yao wakipiga mashehe waliokuwa mashehe wa BAKWATA, umeona bwana, wakawapiga na wakapola misikiti. Lakini misikiti asilimia kubwa ilikuwa ni misikiti ya BAKWATA, lakini BAKWATA haina bodi ya wadhamini chini ya misikiti, ila bodi ya wadhamini inabaki kuwa juu, ambayo wao wanakuja kusimamia uchaguzi. Sasa wanaposema turudishe misikiti yetu kama vile Mtambani, turudishe misikiti yetu kama vile mingine ilivyotajwa, pale ndiyo kelele sasa zinaanza, kwa sababu tayari watu wameshajijenga, baadhi yao wameshaweka matumbo na wameshaweka mbele chakula, wameiacha dini nyuma, ila wamekaa kwa mgongo wa dini, wakati wanaila dini, wanaitafuna dini, wanafanya ufisadi, wanapiga mamilioni ya pesa, lakini watu tukikaa tunawaona wamevaa kofia na kanzu. Sasa wanapotaka kutolewa maeneo kama yale, migogoro ndio inaanza. Lakini Kabeke anachukiwa kwa mengi, anachukiwa pia mpaka kwa ule mgogoro ambao wa uwekezaji, baadhi ya uwekezaji kama mtu akikwamishwa, lakini miwekezaji na miradi inayofanyika sio ya Kabeke, ni miradi ya BAKWATA. Mfano, BAKWATA wana mradi mkubwa wa bilioni 5 katika mkoa wa Bukoba, mradi mkubwa mno ambao mradi huu hakuna mtu anaweza akauzungumza, mradi wa bilioni 5 katika mkoa wa BAKWATA, katika mkoa wa Kagera. Na hapa inatakiwa tuwapongeze, kwa sababu tunapozungumza mabaya yao tuzungumze na mema yao. Bilioni 5 mradi wa uwekezaji umewekwa katika mkoa wa Kagera, Bukoba. Watu watanufaika, Waislamu watanufaika nao, watoto watasoma, lakini mradi ule utakuwa una mambo mengi. Nilikuwa nikifanya tathmini na kuangalia shule ambazo ziko chini ya BAKWATA na kuangalia hospitali ambazo ziko chini ya BAKWATA ambazo zinaendelezwa vizuri, na ziko ambazo shule zina mwekezaji, yani mtu ameenda anawekeza kwa kushirikiana na BAKWATA. BAKWATA wana shule ambazo zina perform vizuri tu katika baadhi ya wilaya na mikoa, wana hospitali ambazo zina perform vizuri katika baadhi ya mikoa na wilaya, na wamefanya mambo makubwa. Wao ni binadamu kama binadamu wengine, wana makosa kama makosa mengine, lakini wana mazuri kama mazuri ambayo Mufti ameamua kuyasimamia mazuri hayo ili yaweze kuwa chachu ya kusaidia Waislamu wote ndani ya Tanzania. Ndugu zangu, moja la mwisho kabisa ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, nimeigusia BAKWATA katika nukta mbalimbali, nimemgusia Mufti katika nukta mbalimbali. Mufti amekuja akaleta umoja na anapenda zaidi umoja, akawaita baadhi ya wanaharakati na viongozi wa madhehebu mbalimbali, Answari Sunna wamo, watu wa Maulidi wamo, Mashia mnaowakatanyie baadhi yenu wamo, sijui nani wamo, Lakini Mufti akawa amejenga kuzuru na kutembea katika mikoa mbalimbali ili kuhuisha umoja zaidi. Yani Mufti Samaha anapenda zaidi umoja, na hata nyinyi waandishi wa Kiislamu mnapenda zaidi umoja. Umoja ndio jambo la msingi sana ambalo Mufti amelishika. Mimi tulipokuwa katika sakata la Sheikh Alhadi tulipata kidogo matatizo, na haya matatizo hatukuyazungumza sehemu yoyote wala hatukutaka kuyazungumza. Tuliitwa katika moja ya vyombo vya kisheria katika nchi kwa sababu tuligusia nukta katika nukta kwa kuropoka na kuzungumza. Lakini baadaye nyinyi mashehe wote mlikuja, nyinyi mliona tulipowataja wale mashehe tukawaomba radhi. Tuliwaomba radhi kutoka moyoni, na tulikuwa mimi na ndugu yangu Saidi Mwaipopo. Tuliwaomba radhi kwanza tukijua hawa ni mashehe wamesoma dini. Tuliwaomba radhi tukijua kwamba hawa ni mashehe watu wazima wametuzidi umri. Tuliwaomba radhi tukijua kwamba hawa ni wanachuoni na ndio wamepewa dhamana, tutake tusitake, ndio wamepewa dhamana katika nchi yetu ya kuwasimamia Waislamu, akiwemo Sheikh Jongo, akiwemo Sheikh Chizenga, akiwemo Sheikh Ali Mkorogole, akiwemo na Mufti London. Hawa wote tuliwaomba radhi, lakini tukamuomba radhi pia Mufti. Haitoshi, ndugu yangu Mwaipopo akampigia simu Mufti, wakaongea, akaomba appointment, tukaenda kwa Mufti. Tulienda kwa Mufti tukamkuta nyumbani kwake asubuhi. Mtoto wake akatufungulia mlango kwa ukarimu mkubwa. Tulimkuta anazungumza na watu wengine, lakini akasema nyinyi hebu subirini kwanza, acha niongee na Mwaipopo na Msopa. Mufti akakaa akaongea na sisi, tukaongea tulioyaongea, lakini mwisho wa yote ambayo tulikuwa tuna jambo tunalo, ilikuwa kama vile kesi ya kushutumu watu. Mufti akasema mimi nimewasamehe, na kwa kuwa mmeomba radhi, Muislamu anapoomba radhi ni jambo kubwa sana. Hakuna jambo kubwa kama Muislamu kuomba radhi. Tuliwaomba radhi kutoka moyoni na Mufti akatusamehe na akampigia katibu mkuu kumpa maelekezo. Lakini Mufti alisema jambo moja, akasema vijana wangu mnapambana, mnahangaika sana, lakini kama kuna jambo lolote linalohusu BAKWATA, milango iko wazi, njoeni mniambie. Kama kuna ushauri wowote, kama kuna kosa lolote mnaona linafanyika, milango iko wazi, njoeni mtupe ushauri, mtushauri, tutayachukua ya kuchukua, ya kutochukua tutayaacha kwa uzuri tu. Lakini kama kuna jambo la kwenda kusemezana kwenye public, hayo mambo sisi hatuko radhi nayo. Tukaondoka tumesafiana naye nia, yameisha. Migongano katika dunia lazima ipo, binadamu yoyote lazima ugongane, binadamu yoyote lazima migongano ipo kama ilivyo. Lakini tukafanya tathmini, tukaona alichoongea Mufti ni cha kweli, na lile jambo letu likawa limeisha salama, yani limeisha salama. Kile chombo kilichotuita kikubwa tu kikawa lile jambo limeisha, lakini limeisha kwa sababu ya huruma na mapenzi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa vijana wake ambao wanafanya kazi ya dini ya Kiislamu. Lakini haitoshi, Mufti amekuwa akiwashirikisha wahadhiri wa Kiislamu katika mambo mengi sana, na amekuwa akijitoa katika mambo mengi sana ya Kiislamu na ya kidini, haswa yanayohusu masuala ya mihadhara ya Kiislamu. Mmeona mhadhiri mkubwa aliyofariki Sheikh Said Liko. Mufti alikuwa safari, akakanseli safari, akaja na jopo lake la mashekhe katika msikiti wa Mtoro. Hii ni kuonyesha kwamba thamani na umoja na kuthamini kazi inayofanywa na wahadhiri wa Kiislamu. Lakini haitoshi, sisi tumekuwa tukipata barua za kuandikiwa katika kazi zetu za kutibu, yani kazi zetu za uganga, kwa sababu yuko dokta anayetibu kwa kutumia dua, yuko dokta anayetibu kwa kutumia natural medicine. Utaenda kufuata vibali vyako kwenye mashirika na makampuni ya waganga, wanakupa vibali. Uzuri mimi vibali vyote hivyo ninavyo, lakini nina kibali pia cha BAKWATA kujua kwamba Sheikh Sharif Majini International anafanya kazi ya maombi ya dini, ikiwa kama idhini nimepewa kwamba kazi yangu huyu anawaombea watu katika matatizo yao mbalimbali. Haya yote yamefanyika chini ya Mheshimiwa Mufti. Lakini haitoshi, hata sisi tulipokuwa tunafungua ofisi yetu, Mufti akamuita naibu mufti, kaimu mufti Sheikh Ali Ngeruko kuja kuwa mgeni rasmi. Wote mnajua, Abedi unajua, wote Saimu unajua. Hii ni kuonyesha kwamba hadharau, kila mtu anamthamini na ushirikiano mkubwa amekuwa akiwakaribisha na tumekuwa tukifanya kazi. Lakini haitoshi, muda wowote, wakati wowote, iwe nyumbani kwake, anapokaa katika nyumba zake zote, ukienda unakaribishwa kwa heshima kubwa mno. Ndugu zangu, nazungumza haya kutoka moyoni na ninazungumza haya ikiwa kama ni usia wangu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.